This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka kuongea kuhusu kichwa hiki cha kutembea katika Roho wa Mungu, walking in the Spirit. Bwana asifiwe sana. Katika Wagalatia 5, neno la Mungu linasema mstari wa 16, mstari wa 16 ya kwamba basi nasema nendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Turuke 24. Nasema ya kwamba na hao walio wa Kristo Yesu ameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Wale ambao ni watu wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake zote. Bwana asifiwe sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunaomba ufunuo wako kwa neno hili takatifu, na tunaomba Bwana kutuelekeza katika nuru ya ukweli huu, in Jesus name. Amen. Katika Ezekieli kuna ahadi ya Mungu. Ezekieli 36 mstari wa 26, kuna ahadi ya Mungu. Anasema ya kwamba Ezekieli 36 mstari wa 26 inasema kwamba nami nitawapa, ni Mungu anasema, anaambia wana wa Israeli, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani yenu ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 27 inasema ya kwamba nami nitatia roho yangu. Ni Mungu anasema atatia roho wake ndani yetu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Ni kama basi inaonekana hapa anapokuja anaingia ndani yetu, yeye anakuja na sheria mpya ndani yetu, anatoa sheria zile mzee. Pia kile ambacho kinaonekana hapa, sababu anazungumza mambo ya Roho wake Mtakatifu atakapokuja, mwili huu ni kama kuonyesha utageuzwa mwili huu. Nataka ujue ukweli fulani, sababu it's very very important for you to understand. Mtu akishaokoka, Roho wa Mungu huingia ndani. Mtu akisha kubali Yesu Kristo na akiri Yesu Kristo, makiu, sisemi mtu awe mtu wa dini, sisemi mtu abatizwe, sababu utakuta wengine wakibatizwa wanasema walipokea Roho, lakini hawakutubu. Doesn't go like that. Watu jazwa Roho wale wametubu dhambi zao na wamekiri na midomo yao na wamepeana maisha yao kwa Yesu Kristo. Roho wa Mungu anawashukia. Roho wa Mungu anawashukia. Nataka kusema ya kwamba mtu mwanadamu alipoumbwa na Mungu, Biblia inasema Mungu akampulizia uhai wake, akampulizia roho wake. Amen. Huyo ni Adam na Eve ambaye alikuwa ni baba yetu. Na kwa hivyo kila mtu wa uzao wa Adam na Eve ambayo ni mimi na wewe, Mungu amempea hiyo neema. Lakini nataka kuleta ujue ya kwamba wakati Adam alikosa wakiwa na Eve, ile neema, grace ya roho wa Mungu iliyokuwa inadwell ndani yao ikaondoka, na wakapokea roho mwingine wa shetani wa kurebel, sababu shetani ni rebellious. Kutoka mwanzo alifukuzwa mbinguni, ndio Biblia inasema sababu ya kurebel. Ndiposa unaona wanadamu wale wamemkataa Yesu Kristo huishi katika maisha ya rebellion, maisha ya kukataa na kupinga ukweli na haki ya Mungu. Lakini si tukishaokoka, basi huyo roho mbaya anaondoka, sababu roho wa Mungu hawezi kaa nyumba moja pamoja na shetani. Ndiposa unaona ya kwamba, au fact nyingine ambayo nataka kusema ni ya kwamba huyu shetani uwezo wake uko tu limited katika mwili huu na katika hali hii ya dunia. Yeye hako na access na mtu wetu wa ndani wakati ambapo tunamwamini Yesu Kristo. Na kwa hivyo kama vile Mungu alivyoahidi ya kwamba atakuja katika Ezekiel, na tukishamkubali he shall put his own spirit within us. Na hii pia ndio tunaona Yesu anaambia mitume, mungojee hapa, msiende mbali mpaka mtakapojazwa na Roho wa Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba wakangojea. Katika kungojea, basi Mungu aka release neema ya Roho wake katikati ya mitume. Bwana asifiwe sana. Yesu mwenyewe alijua ya kwamba hii ahadi ya Mungu itawafikia watu wote wale ambao wamemkubali, watamkubali Yesu, sababu Yesu ndiye alikuja kuleta restoration ya neema ya uungu ndani yetu. Yesu alikuja kuleta urejesho wa hiyo neema. Ninaiita neema kwa sababu mwanadamu alipokea bure bila kazi yoyote. Tena mwanadamu ni favor ya Mungu ilimshukia ili apokee kile ambacho ni cha Mungu. Alitoka kwa Mungu, Mungu alimuumba kwa upendo wake. Alafu Mungu akamrilizia neema ya Roho wake Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Na mapenzi ya Mungu kutoka mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo, alipoumba mwanadamu, moja ni ya kwamba alikuwa anataka mwanadamu aweze kuishi katika dunia hii akiwa anasimamia Mungu. Hii dunia ni ya Mungu. Na Biblia inasema katika Genesis, alipoumba mwanadamu akamweka katika shamba ili awe akilinda shamba. Biblia zingine inasema to be a kuwa mtunzaji, to be a husband, kuwa mkulima wa hiyo shamba, kuwa mlinzi wa hiyo shamba, lakini shamba ni ya Mungu. Sasa hangeweza kulinda hiyo shamba kama hana uungu ndani yake, ndiposa alipuliziwa uhai wa Mungu. Amen. Kama mtu alipata ufunuo angesema better amen. Mungu akamrilizia uhai wake ili aweze kuweza kulinda kile kilicho ambacho ni cha Mungu. Pia Mungu alihitaji mwanadamu aweze kuenjoy the finished work, kazi iliyomalizika. Ndiposa Mungu alipoumba dunia yote na akaona vyote ni vizuri, mwishowe kabisa akaumba mwanadamu. Mwanadamu aliumbwa kama Mungu ameshamaliza kazi. Mwanadamu aliumbwa kama Mungu amemaliza kazi. Mwanadamu hakuumbwa akuja saidie Mungu kazi. Hapana, aliumbwa akuja aenjoy kile ambacho Mungu ameunda, ametengeza. Haleluya. Katika hilo shamba kulikuwa na mto, kulikuwa na matawi ya uponyaji, kulikuwa na raha, kulikuwa na vyakula. Mwanadamu aliishi akiwa anaenjoy ile kazi Mungu amemaliza. Hata hivyo ndivyo nataka kuleta kwako makusudi wa Yesu kuja duniani ili atuokoe Pamoja na kutuokoa, sababu hakutuokoa tutoe hii dunia, alituacha hii dunia ili tuweze kuenjoy kila kitu kizuri ambacho Mungu ameumba katika hii dunia. Bwana asifiwe sana. Makusudi mengine ya kuumba mwanadamu ni ya kwamba mwanadamu aweze kuwa wa ushirika na Mungu. Wakati Mungu ametoka katika kiti cha enzi akuja hapa duniani, anapata mtu ana roho yake, mtu kama yeye ambaye wanaweza shiriki hapa duniani. Somebody could have said a better amen. Yaani mwanadamu aliumbwa na Mungu ili awe mshirika wa Mungu hapa duniani. Wakati Mungu ametoka mbinguni, anakuja kutembelea kile kilicho chake, sababu hii dunia ni yake. Hallelujah. Asione tu miti afurahie, asione tu maua afurahie, asione mito tu afurahie, lakini kuwe na kiumbe ambacho kina uhai wake, kina nature yake, ambacho kinaangalia shamba la dunia, ama linaangalia shamba la Mungu na ni dunia, ambacho kina enjoy kazi ya Mungu. Sasa Mungu naye akija anasikia raha akiwa na ushirika na yeye yule ambaye ni wake. Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuwa anatembelea Adam, na wakati mmoja alipowatembelea akawakosa, akaanza kushout, akaanza kuitana, Adam uko wapi? Adam. Sijui kama aliita Eve, wadada wasiseme amen hapo. Naona Biblia inasema Adam uko wapi? Sasa Adam akashout akiwa huko amejificha. Anaulizwa huko, amesema niko hapa. Sasa amejificha mahali, I don't know, pengine kwa kichaka hivi, sababu hakuwa akikaa kwa nyumba. Utukufu wa Mungu ulikuwa nyumba yao. Neema ya Mungu ilikuwa nyumba yao. Imagine sasa tungekaaga na raha hiyo. Anasema niko hapa. Unafanya nini? Nimejificha. Kwa nini? Tumekula tunda ile bibi ulinipea. Amefanya nikule tunda. Sasa Mungu akaja tu polepole. Amen. Wakaonana, wakaongea, akawachinjia kondoo, akawavika nguo, akawaambia basi mkaage tu hivyo. Mkaage tu hapa hii dunia hivyo. Lakini hiyo iliingiza taabu na shida kwa wanadamu, sababu neema hiyo ya ushirika wa Mungu ikakatwa. Hiyo neema hiyo ya ushirika wa Mungu ikafanya nini? Ikakatika. Sasa ikawa ya kwamba kuna kiambaza, a black curtain, just to have an access to God, ikawa lazima iwe na mafomula fulani fulani. Sasa Mungu akawa anakaa mbinguni, ni kutembea na tembeleaga wanadamu saa ile anataka, ama saa ile wanamulilia, saa hiyo atafanya kitu, lakini si vile alikuwa anatembea. Kukabakia watu wachache sana ambao Biblia imetoa ushuhuda Mungu aliwatembelea kama vile alitembelea Adam na Eve. Mmoja ni Moses, Musa, ambaye alikuwa anaitwa na Mungu mlimani, wanaenda wanakaa chini ama sijui kama walikuwa wanakaa chini ama wanasimama, Biblia haijasema, lakini wanakaa pamoja. Mungu mwenyewe ndiye alisema Musa tunaongeaga uso kwa Musa, Musa tunaongeaga uso kwa uso. Yes, nyinyi wengine nawatokea na maono na ndoto. Asante kwa watu wa ndoto na maono. Hiyo tu ni njia. Hiyo ni njia ingine vegi vegi tu huku tu. Mungu aliwaruhusu tu mkaage huku duniani. Lakini Musa alikuwa anaonaga Mungu uso kwa uso. Bwana asifiwe sana. Nani mwingine? Enoch walikuwa wanatembea. Biblia inasema kuna mzee mwingine alikuwa anataka kwa Enoch. 900 years walitembea na imagine anaruhusiwa na Mungu kukaa 900 years. Wanakaa na Mungu, wanakaa na Mungu, wanakaa na Mungu, wanakaa na Mungu, wanakaa na Mungu. Yes. Watu ambao walitembea na Mungu. Bwana asifiwe sana. Akawa anawatokea, wanamuona. Lakini original plan ya Mungu ni ya kwamba tuwe ushirika. Bwana asifiwe sana. Ezekiel akasema ni desire ya Mungu ya kwamba yeye mwenyewe ataandaa njia nyingine na aweze kutupea roho mwingine, na aweze kutupea tuangalie tena Ezekiel 36 verse 26. Mungu akawa anaongea na manabii, anatabiri, okay? Akasema nitawapa ninyi moyo mpya, that is a new heart ya mwanadamu, heart ya mwanadamu tuta exchangeiwa. Huyu ni prophet anazungumza.
Lakini sio hivyo tu, even a new spirit. Sababu hii heart ambayo tuliwachiwa ilijazwa spirit ya shetani. Sababu zile Adam alikubali kufuata mambo ya shetani, spirit zetu, I mean, mioyo yetu ikaweza kuondokewa na spirit ya Mungu, ikajazwa spirit ya shetani ama ikaokipaiwa na spirit ya shetani. Lakini Mungu akasema siku inakuja ataweza kutupea, okay, roho yetu, spirit mpya, a new spirit in us. Bwana asifiwe sana. Na atatoa hiyo rebellious spirit. The spirit of stone ni kusema is a rebellious spirit. Spirit ile haisikiagi, ile spirit ambayo haiamini Mungu, spirit ambayo haikubaliani na Mungu. Na 27 inasema ya kwamba and I will put my spirit within you. Sasa I like that. Huyu spirit ambayo tunaambili Mungu alikuwa anazungumza juu yake ni spirit yake. Yule yule alikuwa anatembelea nani? Adam. Yule yule walikuwa urafiki na Adam, ya kwamba atamrilizia wanadamu. Mtu aseme amen. And that spirit will cause you to walk. Huyo spirit, eh? Okay? Atawaendesha katika sheria za Mungu. He will cause you to walk katika sheria za Mungu. I like Kiingereza sema he will cause, sababu hapa sio sisi. It's not our will, it is God's will. Are we there? Ninatafsiri Kiingereza. He shall cause. That means atatusukumia, ama atatucause, atatusukuma. Sijui kama na Kiswahili na tafsiri vizuri. Yeah. Sasa sio mimi, si initiative yangu, lakini ni initiative ya Mungu. Akishaingia atakose mienendo yangu fanye nini? Kuwa laini na sheria za Mungu. Na niposa katika Wahibrania pia inasema ya kwamba wakati ambapo Wahibrania 8, tuangalie Wahibrania 8. I need you to understand when I speak about walking in the Spirit. Praise the name of the Lord. I need somebody to understand. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba mstari wake wa 8 mstari wake wa 8, maana alipowa laumu asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami sasa ni Bwana asema hivyo, nitafanya nini? Nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Praise the name of the Lord. Twende tusome kidogo, iko scripture kadhaa hapo nataka kusoma. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku za ile nilipowashika mkono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Biblia inaposema leo mambo ya Misri, inasema siku ile tulikuwa wenye dhambi. Bwana asifiwe sana. Sasa Bwana anasema yeye mwenyewe ndio ambaye atatenda mambo haya. Bwana asifiwe sana. Turuke hapo mstari wa 11. Turuke mstari wa 11. Inasema ya kwamba nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua tangu mdogo wao hata mkubwa wao. Praise the name. Hii ndio ahadi ya Mungu aliyoahidi kupitia Jeremiah. Nimeisoma katika kitabu cha Wahibrania, sababu Paulo alikuwa anarudia maneno ya Jeremiah. Sasa yanasema ya kwamba wakati huyo Roho Mtakatifu atapokuja, yeye ndio atakos mioyo yetu kumpenda Mungu, yeye ndio atakos mioyo yetu kufuatana na njia za Mungu, yeye ndio atakos mioyo yetu kumpenda Mungu. Oh, hallelujah. Atatupea nia mpya, moyo mpya ni kupewa nia mpya, inakuja na nia mpya, shauku mpya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi ushindwa, mtu anasema ameokoka na bado ana msukumo wa wema wa Mungu ama furaha ya Mungu ama imani ya Mungu. Mtu unakuta ya kwamba anasema ameokoka lakini hajaondoka katika matakwa ya mapenzi ya dunia na mapenzi ya shetani na mapenzi ya mwili.
Unakuta mtu anasema ameokoka na mbali anaishi katika mienendo ya makusudi ya shetani. Anaishi katika mienendo ya makusudi ya shetani. Unakuta huyo mtu bado anatimiza makusudi ya mapenzi ya mwili huu. Tunapopewa a new spirit, huu mwili lazima unalazimika kufuata kanuni za the new spirit. Hallelujah. Unalazimika kutenda matendo ya kiungu. Na ndiposa pale nilisoma katika Wagalatia 5:25, kama sisi tuna roho wa Mungu na tutembee katika njia za huyo roho. 24, wale ambao ni Wakristo au wamesulubisha mwili. Hiyo ni kusema ya kwamba wameukana. Kama vile Waisraeli waliposulubisha Yesu, ni kumkana, walimkana. Ni kuua mwili. Naposema kusulubisha mwili, ni kuua mwili. Kama vile Yesu aliposulubishwa msalabani, akafa msalabani. Haleluya. Basi Biblia inasema ya kwamba wakati huo tukiwa ndani ya Yesu Kristo, tumesulubisha mwili na mapenzi yake. Tumesulubisha mwili na mapenzi yake. Kwa hivyo nimesema mimi hushangaa ya kwamba mtu ameokoka na mtu anasema anampenda Mungu, lakini bado yuko chini ya control ya mapenzi ya mwili na yuko chini ya control ya mapenzi ya kile dunia ambacho inapenda na kile dunia ambayo inafurahia. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba wandugu na wadada, mtu akishaokoka, kumbuka ile statement nilisema, mtu akishaokoka basi Roho wa Mungu amekubalia Roho wa Mungu aweze kuingia ndani yake. Amekubalia Roho wa Mungu aweze kufanya nini? Kuingia ndani yake. Na sasa huyo mtu ni kukanusha, amekanusha mazao ya mwili. Wagalatia 5 mstari wa 19 inasema hivi ya kwamba basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: usherati, uchafu, ufisadi ambao Wakenya wanapenda sana, wakiinuaga mikono wakisemaga Bwana asifiwe. Imekuwa ni kanuni ya maisha. Amen. Juzi tulikuwa tunapokea vitu fulani, donation ya hospitali yetu ya Masai Mara. Mnajua tuna hospitali Masai Mara ya kusaidia. So tulikuwa tunapokea vitu. Nilikuwa naendelea maombi na vijana wetu hapa kwa hall yetu. Sasa ndio wananipigia simu, wako kwa forodha, wanaambiwa hiyo lazima watoe. Nilikuwa nimeambiwa pesa ngapi? 50,000 eh? Nikamwambia mwambie hatutatoa. Tukakaa kidogo tena wakanipigia simu. Nasema sasa wame drop 15,000. Nikawaambia waache kunisumbua, niko kwa maombi. Waambie wabakie na hiyo vitu. Na wajue ni za kanisa, ni za watu wa Mungu, lakini wabakie nazo. Waliambiwa, nikamwambia na useme ni pastor, ni apostle. Wangapi tulikuwa nao nikisema hivyo? Nikamwambia mwambie ni apostle amesema hivyo, wakae nayo. Hatutalipa hiyo pesa. Hatutawahonga. Sikupigiwa simu nyingine sababu walipeana vitu. Najua kuna watu wanasema ati lazima uhongane. Si lazima uhongane. Hapana. Ukikataa kuna pale watakupeleka. Kama unakaa cell, wacha niwe radical kama watu wa mtaa. Cell ni ya wanaume na wanawake. Ilijengewa wa? Hallelujah. Bwana asifiwe sana. So what I'm trying to, don't forget what I'm talking. Tutamaliza tu hapa. Sasa kwa hivyo lazima hiyo kitu ya mtu wa kale itolewe. Amen. Sasa unaona ya kwamba nimezungumza ya kwamba mtu ameokoka na bado anahongana. You know, mtu ameokoka na bado hayo ni mambo ya kimwili. Hata kama in Kenya hongo imekuwa institutionalized. Ati hakuna kitu inaweza kumove bila. Mimi nimwambia mtu mwingine, hiyo kitu unaniambia sio uhai, mimi ndio nakuwa na uhai wa Yesu. I can do without it.
Hiyo kitu ninataka unanifungia njia, I can do without it. But you cannot do without what I have. Niambia watu fulani hivyo. You cannot do with, yes, but me I can do with hiyo kitu unanifungia njia, I can do without it. Kwa hivyo si wachana nayo, wacha ikae. Sababu hata kama hizo dawa zetu wangechukua, bado tungenunua zingine. Si hao walitujengea hospitali. Watu wa Kenya bure kabisa. I mean, mtu na sitaki kusema kama command, lakini huyo mtu ni mjinga. Hii mambo ya shetani ni mbaya kabisa. Usije ukatishwa na watu ati nakwambia ati umefika mwisho. Haujafika mwisho. Mimi nina story nyingi zile mwenyewe nimekataa ati kwenda kupea watu kitu. Nakataa tu, naiona tu iko hapo. Nakataa, naambia sitafanya hiyo, sitawapea. Sasa Biblia inasema matendo ya mwili ni dhahiri. Sexual immorality. Kwani hiyo mtaambiwa? Na mtu yuko kanisani na bado anafanya nini? Okay? Uchafu, ufisadi. Tuendelee kidogo. Ibada ya sanamu, idolatry. Uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, farakano, uzushi. Yako iko wapi? Enda ukiunderline. Iko tu watu ambao wameokoka na hatred inakuwa ndani yao, discord. Discord, unajua hakuna mahali wanaweza, unajua kuna watu hamwezi kupatana anywhere. Hamwezi kupatana, mkianza tu kuongea kidogo ameruka. Ni kama ameumwa na nyuki. Hata amekasirikia nini? Na anakasirika tu. Wengine ukasirika sababu ya hewa. Wengine ukasirika sababu ya ni kama inzi ikipita mbele yake anakasirika. Sasa unamuuliza umekasirishwa na nini? Hiyo yote ni kusema yule mtu wa kale wa Adam bado you are under control ya huyo mtu. Hallelujah. Wewe hautembei na roho wa Mungu. Unatembea na roho wa shetani. You know, fit of rage ndio hiyo kukasirika, si ndivyo? Selfish. Okay? Selfish ambition. Mtu tu anataka tu mambo yake. Afadhali akanyange watu, afadhali auwe watu, lakini apokee kile anataka. Afadhali adestroy maisha ya mtu fulani ama ya watu fulani ama ya familia fulani. Anapenda mashamba, ameharibu mashamba ya watu wao, watoto wa yatima waliowachwa, amewanyang'anya shamba yao. Hii makesi ingine wachanageni nayo. Toshereka na kile Mungu amekupea. Sababu Mungu lazima atakupea kile ambacho ni chako. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Mambo kama hayo na yanayo, sio hayo tu, na yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kuna watu wako kanisa na hawatarithi ufalme wa Mungu kwa sababu ya mambo hayo. There is a very high price to pay that comes with the denying things of the flesh and things of the world. Because hii dunia, Yesu mwenyewe ndiye alisema na mitume, tuondokeni hapa kwa sababu mkuu wa dunia yuko karibu. That is shetani ambaye aliingia hii dunia na kucorrupt mawazo ya watu na kucorrupt maisha ya watu. Akajifanya yeye ndio mkuu wa hii dunia. Akajifanya ati usipofanya usherati hautafaulu hapa, ama utakuwa na raha, ama utakuwa nini. Usipoiba hautatajirika, usipokanyanga watu na kuwaumiza hauwezi kunawili. Wale watu wanafanya mambo kama hayo hawatarithi ufalme wa Mungu na hawana roho wa Mungu, sababu roho wa Mungu hawezi kukaa nyumba moja na shetani. Sababu mambo haya ni ya nini? Biblia inaeleza hapo kwa ufupi ya kwamba mstari wa 22 ndio uweze kujua, lakini yule mtu ambaye ana roho wa Mungu, mazao ya maisha yake unaweza kuyaona. Matunda ya roho ni upendo, ni furaha, ni amani, ni uvumilivu, utu wema, fadhili, kuwa mwaminifu. Turudie tena, Upendo. Ndio kila saa tunasema pendaneni, pendaneni. Yesu anasema kila mara pendaneni. Biblia inasema kila mara, sababu upendo ni wa Mungu na Mungu ni upendo. Sasa ile unaona mtu anaportray nje ya upendo wa Mungu, huyo mtu si wa Mungu wetu, huyo mtu ni wa shetani. Lazima ujue wale watu wanakuwa controlled na roho wa shetani. Hao watu wachane nao. Sababu ukienda kupingana nao, wewe mwenyewe utajikuta yuko wapi? Kwa shida. Bwana asifiwe sana. Paulo akapeana advice. Two scriptures I'll quote for you. Moja ni Wagalatia. Tusome Galatia 5 1 6 1 6 1 na alafu tutarudi hapo. Tutarudi hapo. Ndugu zangu, mtu akishikwa katika kosa lolote, napenda Biblia ingine inasema mtu akigafilika, ama hiyo ni kusema ukiona mtu yuko kwa makosa ama anakuwa influence na roho wa shetani, ninyi mlio wa roho mrejesheni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Ukifanya nini? Unaona mtu ameanza kuguruka, usiguruke na yeye. Yaani unaona mtu anapanda geji, usipande geji na yeye. Yaani unaona mtu anaanza kuboil, usiboil na yeye. Ukiona tu ameanza kuboil, jua hapa roho wa Mungu hayuko. Sasa wewe anza kuihoga, anza maombi ya ukombozi. Sababu Biblia inasema ya kwamba usipojilinda nafsi yako, wewe mwenyewe utaingia kwa majaribu kama hayo hayo wako nayo. Did I put it right? Kama ni watu wa kazi wameanza kuharibu mambo, chunga sana. Yes. Na kama ni mabosi umeona wameanza kuruka gauge, poa moto, poa moto, poa moto. Kama ni mzee unaona ameanza kupanda gauge, poa moto. Kama ni mama sababu hakuna mtu hawezi panda gauge. Hakuna mtu hawezi naswa na shetani. Naomba Mungu anikomboe. Kila mtu ainue mkono ajiombee yeye mwenyewe. Oh, jiombee wewe mwenyewe. Naona wengine hawa, mimi nakwambia mnafikiria hata wewe utashikwa na shetani. Jiombee, mwambie Bwana niokoe. Saa ingine unakuta watu wameharibu kazi. Na ni asubuhi. Kutoka tu asubuhi unaanza kelele. Wengine ni nyumbani socks imepotea, umepata ya green ulikuwa unataka kupanda ya yellow. Unauliza mama wapi socks, akwambia kwani hauna macho? Sasa gauge imepanda. Mama ana mtoto, anapikia watoto waende shule, wale wengine, mwingine yuko mgongo, mwingine yuko ndani ya tumbo na mwingine ndani. Sasa hii complication yote, yani kwa wale sio kama okay. Najua watoto yangu wamelelewa, tumewasomesha tu tukiwa pahali mbali, wakienda shule mbali. So mama used to wake up saa 10 na sasa lazima aniite saa ile wanaenda, na nilikuja nimechelewa, naamuka nikivuta miguu ili tuombe, ili niwapeleke kwa gari ama vitu kama hizo. So saa hiyo unajua mama geji inaweza panda. Na wewe mzee ndio umekaa huko ndio naamuka unauliza socks. Sasa socks italeta vita, si uvae ya yellow na green twende. Si imefunikwa na long. Hata mimi sababu ya kuamka makesha hii, sometimes I put on a different, nikifika hapa niko na tofauti. Hata juzi nimekuja hapa nimevaa suruali ni suti, lakini sasa hii haraka haraka nikafikiria nimevaa suti, kumbe nimevaa longi tofauti na koti lakini nilipokuja hapa sijui nipita nilimwambia watu watafikiria ndio nimevaa vizuri, nimefikiria tu nivae hivyo mix and match. Sasa siwezi kuambia oigira ikoti ati wenyi na Ashiro mambo mengi. Mama Shiro ana kazi mingi, sio tu ya koti yangu. Wewe bwana mzee, wacha kisirani. Mungu akuokoe bwana. Tafutaka vitu zako, unafanya nini? Unapanga. Saa ingine tunaenda mission na mama, nimepanga kila kitu tumetoa, na imefanyika mara nyingi. Masanduku yote iko mlangoni. Saa ile tumefika tu kwa mission, nimesahau. Ambia mama Shiro, wapi vitu zangu? Si ulichukua? Na mimi naambia si niliwacha na wewe pale ulikuwako. Sasa uchunge kama hapo, msije mkaletewa joto ya shetani mara mo. Unajifanya tu.
Biblia inasema ya kwamba Wagalatia 5, saa ile unadili na watu wa roho pande ile ingine, ama saa ile shetani ameshuka, saa ile unadili na watu kama hao, be very careful. Be very, sababu usipochunga wewe mwenyewe utajikuta ya kwamba una taabu, ama hiyo shetani imefanya nini? Imekuingilia hata wewe na haukukua nayo. Unakuta watu wanaongea mambo yao, unasema mlikuwa unasema nini? Mlikuwa unasema nini? Ah, huyu si anafanya hivi, na wewe unaingilia, na wewe kwani hauna fikira? You know, last time we were watching another episode, which is a true episode that happened in Nakuru with my wife, and ni pale kwa klabu. Mtu anakuja tu anaingilia mambo ya watu, na kumbe huyo mtu alikuwa na bunduki, yeye ndio alipigwa kwanza. Yeye ndio alipigwa kwanza. Ya vile anakuja, ati mlikuwa mnasema nini? Nini mlikuwa mnasema? Ah, sijui huyu nini, sijui ule jamaa, hebu enda uongee na huyo jamaa pale fulani. Alafu ile mashetani hiyo mtu amebeba inakuingilia. Biblia is very clear. Unapofika such a situation, Wagalatia 5, I mean Wagalatia 6:1. Unapofika kwa such situation, make sure, take care ya kwamba hii mashetani imekuwa huku na mtu alitoka na mashetani kwake isikuingilie. Mnaenda tu na gari bwana, mtu mwingine amekuja na pikipiki anatogoka anatogoka, hey, umenigonga, hey, hey, sijui nini, sijui nini. Mwingine tuliko tunaendesha tu gari na mama, anatoka tu kwa anaenda kando yetu, biri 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 kwa mtaro, pe! Shetani alikuwa anataka tumkanyange. Mungu akatusaidia, akaenda huko kwa mtaro. Akamwambia mama Shiro, ni mashetani ilikuwa imetutega. Sasa hatuwezi kusimama. Unaendesha namna gani wewe, kwani hauna akili? Wachana na yeye na akili zake. Ukianza kuingilia mambo yake na hujui mashetani ile inamsukuma, hiyo mashetani itakuguza wewe mwenyewe. Mwambie tu pole pole, oh pole sana, pole sana. Ukiwa kitu kidogo umpe. Kisha mwingine siku ingine anakuja kwangu. Ni hapo tu karibu kwa Central Police Station, na baskeli tu. Angekwisha sababu baskeli yake alianguka akaenda chini ya gari yangu, nikakanyanga baiskeli juu. Sasa yeye akatoroka haraka. Kwa hivyo ningemkanyanga na hiyo baskeli. Wanakimbizana tu vijana hawa wa baiskeli. Hapo tu kwa Central Police Station. Umle sasa wewe unakaa namna gani? What is happening? Hey, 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 polisi anataka kumfunga, anasema hapana, acha na yeye. Rafiki yangu akaniambia huyu hawa watu wana shida mingi sana. Do you know what we did? Tulimuuliza basikeli yako ni pesa ngapi? Tukamnunulia basikeli mpya hapo hapo. Sababu hii mashetani ilikuwa anataka akufe. Yes. Tukamnunulia baisikeli mpya, ni mimi nilitoa. Nikamnunulia baisikeli, badala ya awekwe ndani na askari, kasema wachana na yeye. Sasa huyu akaanza kusema sijui bibi, alianza kutuambia bibi yangu, sijui alizaa juzi, sijui mtoto nini, mambo mengi. Nikajua huyu mashetani imefuatana, imevurugana na yeye. Honestly, nilimpea pesa akanunua baisikeli mpya. Kama ungeona huyo kijana na hii mzee yote kwenda naye na polisi, futa kesi. Yeah? Yes, futa hiyo kesi. Sababu sasa huyu anasukumwa na mashetani na mimi sina. Lakini kama ningeanza kusema wewe unapeleka gari namna gani? Unapeleka basi namna gani? Hamuna akili. Sijui nini wajinga. Hii watu ya bodaboda. Sasa na mimi nimeshikwa na ile mashetani hiyo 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 hiyo. Ama unaonaje? Sio mashetani ingekuwa kwa sasa nani hasara ni mimi. Nikuja hapa nijaribu kuongeza nyinyi kwa maombi, nijaribu kuhubiria nyinyi, mashetani anikumbusha wapi? When you are dealing with such people, unakuwa nini? Tuangalie scripture ingine. Timotheo wa pili chapter ya pili mstari wa 24. Mstari wa 24. Alafu nitarudi kwa Wagalatia tena, ndio tutamalizia hii mambo ya kutembea katika roho. Bwana asifiwe sana. Tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha kwa uvumilivu. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu hatakiwi kuwa mtu wa kelele, mtu ya ugomvi. Kelele ni ya shetani. Kama una roho wa Mungu, Tutaona katika Wagalatia matunda yake ni upendo, ni uvumilivu. Hallelujah. Leo nimesema nipitie very simple way. You know, sometimes tunapotembea katika roho, you really think only vile ambavyo rabakusha karabu. Alafu kusema rabakusha rabu, ukifika tu pale mlangoni ya kwako, mashetani imekuangusha. Wangapi wamesha experience kama hiyo? Asante, thank you for the honesty. Wengine wanajifanya tu. Mama umeshakutana na hiyo, wewe unajua ni mkulima. Unatoka asubuhi, mkamuaji alienda akawacha ng'ombe. Kichwa inaruka. Hata kama huyu ni kiongozi wetu, kama ulikuwa unaenda kuhubiri mahali, mashetani yote imefanya nini? Sasa Roho wa Mungu hana room ndani yako. Lazima tujifunze kupingana na yeye na tujifunze kutembea na nini? Avoid ugomvi. Hata kama you have a right, avoid. Si ndivyo? Bwana asifiwe sana. Uwe mvumilivu na uwe mtu ambaye anaweza kufundisha. Yes, uwe mtu nini unafundisha? Unafundisha neno la Mungu. Praise the name of the Lord. Unajua Roho wa Mungu huonekana ndani yetu katika maisha yetu. Unapo embrace values za Roho wa Mungu, watu wanaona huyo Roho wa Mungu ndani yako. Hawezi kumuona juu ya hewa, wanamuona ndani. Praise the name of the Lord. Tuendelee hiyo scripture kidogo. Yeah. Tena haimpasi, okay. Tena anatakiwa akiwaonya kwa upole wao washindanao naye. Hata kama ni mtu anashindana na wewe, uweze kumuonya kwa upole. Hii characteristic ya mtu wa Mungu. Kama unataka kulinda kile kilicho ndani yako, Biblia inasema linda moyo wako kushinda vyote ulinda. Linda moyo wako. You know, hizi ndio njia za kulinda. Kama ni mtu unataka kuona, hata mtoto unamuona kwa upo. Haleluya. Kuna wengine nao ni wa kushindana na wewe, hata unawaonya kwa upole, ili kama ikiwezekana, sababu saa ingine inakuwaga ngumu, ili ikiwezekana, sababu saa ingine hii mapepo ikiingia mtu inakuwa vita kali sana. Yes. You just tread very carefully, walk very carefully, walk with an open mind, open heart. Ujue ya kwamba huyo mtu ambaye unadili na yeye, influence ambayo inafanya kazi ndani yake ni mapepo, na aim yake ni kupingana na wewe. Aim yake ni kuingia ndani yako, inatafuta kanjia ka kuingia ndani, sababu ulipookoka ukajazwa Roho wa Mungu. Na Roho wa Mungu kama tunavyoona katika kitabu cha Wagalatia ni wa upendo, ni wa uvumilivu. Anataka kumaliza hiyo kitu ili aweze kuoccupy the space, ili ukitembea unatembea na shetani. Biblia inasema tembea mkiwa katika roho, lakini sasa yeye anataka utembee katika shetani. Wale watu wanatembea katika shetani ndio hawa tumesoma katika Wagalatia. Unaona matendo yao ni dhahiri, it is open, you know it. Mungu atusaidie sana. Ukiwaonya kwa upole wao washindanao nawe, ili kama ikiwezekana Mungu awajalie ili watubu na kuijua ukweli. Tuendelee kidogo sababu ya masaa. Wapate tena fahamu zao, sababu when they are on that level hawana akili timamu. Nimeput na ile tunazoea. Huyo mtu ana akili timamu, kichwa yake ni mbaya, ni mguruki kiasi. Si wale wako Mathare waguruki. Waguruki ni wengi sana, wako everywhere. Hata hapa kanisani mtu anaweza shikwa na mashetani zake awe mguruki. Kwa hivyo hata hapa kanisani ukipata mtu mguruki, enda pole pole. Na wewe Wagalatia 6 alisema, na wewe usishikwe na mashetani ya. Si nilikwambia ujue alitoka nyumbani namna gani, sijui ni socks ilipotea ama ni nini, mzee alileta kisirani gani. Sasa akiingia hapa pengine yeye ndio Asha, kaa hapo, songa huko, songa huko mbele. Nyinyi watu hata sijui, wae mama toa hiyo mtoto nje. Si mama ana shida, yeye ndio yuko na shida. Yeye ndio yuko na, si mama mtoto analia, yeye ndio yuko na shida. Pole pole. Ukipingana na wewe mama na mtoto yako, Utakuwa na shetani zile zinasumbua huyo. Biblia inasema nini? Hao watu trade nao polepole wapate ufahamu, sababu hawana ufahamu. Na Mungu ikiwezekana awatoe, awarejeze ufahamu yao na kutoka katika mtego wa Ibilisi. Awatoe katika mtego sababu wametegwa. Si ndivyo? Wamenaswa. You must understand, wale watu na deal nao, si huyu tu hii figure unaona, there is a spiritual influence. Lakini unapodeal na mtu wa Mungu, mtu wa Mungu ni mzuri. Yeah? Juzi nilikuwa nasikiza the former CJ Maraga. Unajua yeye anakaa tu hapa kwetu Nakuru. Alikuwa anazungumza, anatoa ushuhuda. Saa ile alifanyika kuwa CJ, mama moja akakuja ofisi yake, sababu aliona kwa TV akasema yeye ni mtu wa kanisa hili fulani la Seventh Day. Akamwambia vile lasaidiwa na kijana moja ofisini. Alikuwa ameenda hiyo ofisini sijui miaka ngapi, lakini hakupata msaada. Alipokuja akuja kijana mwingine. Kijana akamwambia baada ya miaka, kijana akamwambia mama ati nini bla bla, ninakuja mambo yangu. Akaambia mambo yako sioni hiyo file saa hii, lakini kuja saa 8. Alipokuja saa 8 alikuta file juu ya meza. Mambo yake ikamalizwa hapo hapo. Akamuuliza kijana, unaendaga kanisa wapi? Sababu alijua kama kuna kitu ni spirit yake. Akamuuliza kijana, unaendaga kanisa wapi? Yes. Sababu watu wanajua spirit ile na kucontrol wewe, hata kama wasemago umeokoka, wanajua kama unatembea na roho ya Mungu ama ya shetani. Watu wanajua kama unatembea na roho wa Mungu na roho wa si Mungu atusaidie sana. Sasa mtu yule yuko chini ya roho wa shetani amenaswa, hana fahamu. Si ndio hii scripture inasema? Hana fahamu. Huyo mtu ukideal na yeye, jua reasoning capacity yake haiko. Haijalishi amesoma mpaka wapi ama wapi, lakini reasoning capacity haifanyi nini? Unapo reason na yeye, reason na yeye kwa upole, ukiomba Mungu ampe kujua, ajue kuelewa. Sasa ile unaenda kuingia maofisi kama hayo, omba. Sasa ile unaenda kazi yako na unaona hiyo thread. Sasa ile nilikuwa manager for many many years. I used to see those thread when every morning you go, kuna watu wanakuja asubuhi na kisirani yao. Ni mashetani. Hao watu wamenaswa. Wamenaswa na shetani. Sasa lazima uombe, uombee hawa watu hata kama wewe ndio bosi wao. Ombea fulani, Mungu geuza. Nikienda kumapproach, sababu naenda kumuonyesha kazi, ameruka. Unaenda kumuonyesha na wewe ndio boss na unaweza kumfuta na bado anaruka na bado anaonyesha very negative attitude. Unamuuliza kitu si kama anataka kujibu. Na hujui mimi tutasema tu wewe kwenda hakuna kazi. Wala wananijua siku hiyo mtu akinataka sana nafuta yeye on the spot. On the spot you just sack them. Sasa nimeona nimefuta watu wanaingia kwa taabu ingine sababu mashetani hiyo nilipotoa hapa ilienda kumultiply pale ingine. Sasa saa ingine nilikuwa ninakaa na watu na mashetani yao. I don't want to tell you. Okay, I can tell you what happened yesterday. We were talking, my wife was there with some of our... Sasa mtu mmoja rafiki yetu akasema, wewe apostle, alisema hivi, wewe apostle, hata shetani akija aseme anataka kugeuza. Did he put like that? Yes. Aseme anataka kugeuka, utakaa na yeye. Yaani walikuwa wana analyze watu fulani walikuwa na mashetani fulani, vile nilikaa nao na vile hao watu walichange. Sasa akasema, unajua wewe apostle, hata shetani mwenyewe akisema anataka kugeuka na akae na wewe, siku moja atageuka. Nikamwambia hiyo ni kweli, hata kuokoka shetani ataokoka. Hata shetani siku moja atafanya nini? Kwa hivyo nataka kusema hivi ndugu na wadada, ya kwamba hata kwako nyumbani saa ingine mashetani inaweza pita pita hivi na watoto.
Saa ingine imepita kwa mbuzi, saa ingine kwa umbwa, saa ingine kwa paka, imekula tu mafuta ile tu ambayo iko ya siku hiyo, na mzee alienda na asemi kule yako. Kula mboga bila mafuta, wachana na mashetani na mafuta yao. Ukikula bila mafuta utakufa kweli? Na nyinyi wandugu ndio mimi naona mnateswa sana na hii mashetani. Sababu nyinyi mlioa juzi. Unaweza kuzusha kwa sababu ya mambo kidogo kidogo. Ati mboga haikupikwa mzuri. Sasa hiyo wewe kijana, hiyo ni kitu mnapigania na shetani. Si ukule mboga uende kukalale. Ati mama hakupika mapema. Kwa nini usichukue sufuria kwenda upike? Kwani wewe ukipika hazitaiva? Mimi my wife hawezi sema ati hatapika nilale njaa, nitapika. Tuongeage hiyo kama nimeshi. Iko mashetani nyingine atakaa nguvu ya mwili na damu. Lakini ukiwa na njaa na kukasirika, hautaona usingizi, magonjwa itakushika, wachana nayo. Wewe kula chakula, hata kama haina chumvi kula. Sasa let's finish this scripture. We have two scriptures to finish. Hallelujah. Walk in the Spirit. Bwana asifiwe sana. So wapate na fahamu zao na kutoka katika mtego. The thing I wanted to show, hawa watu wako kwa fahamu na tu wametegwa. Na wewe usipocheza utategwa wewe mwenyewe. Okay? Utanaswa wewe mwenyewe. Alafu Biblia inasema hata wakafanya mapenzi ya shetani. Hawa watu la tatu wanafanya mapenzi ya nani? Ya shetani. Chunga ya kwamba wewe usije ukafanya mapenzi ya shetani. Turudi pale katika Wagalatia ili tumalize. Si kumaliza radha, sababu hii maneno huwezi maliza. Tutaendelea wakati mwingi. Endeni katika roho. Okay? Tembeeni katika. Nimeomba Mungu sana anisaidie. Unajua watu wa kiroho wanakuwa na shida mingi sana. Anashindwa, kwa nini na nimekuwa maombi? Kwa nini na nimekuwa na mambo ya Mungu namna hii? Na mambo hii inaenda kombo. Shetani anakuwa mjanja sana. Anapigaga watu makona. You know? Anakuharibia hapa na pale pengine. Mpaka kichwa yako inapotea. Mpaka unaona kama ni Mungu si mwaminifu. Hapana, Mungu si mwaminifu, ni wewe. Unashindwa kutembea katika roho. Bwana asifiwe sana. Basi Biblia inasema ya kwamba pale where am I? Galatians 5. Inasema tulianza pale 16, tumeenda pale 19, sasa tuko 22. But the fruit of the Spirit is love. Sasa ukitaka kurespond kwa haya mambo, mtu aliye na roho, una respond, kuna mambo ile utarespond na love. Even where there is hatred, love. Bwana asifiwe sana. Pale ambapo hakuna amani, jaribu uwezavyo. Sasa kutembea na roho wa Mungu, sababu roho wa Mungu ni amani. Haleluya. Mahali hakuna upendo, tembea na upendo. Pale hakuna furaha, jaribu uwezavyo kusmile. Amen. Sababu roho wa Mungu ni wa amani, ni wa upendo, ni wa furaha. Okay? Ni wa uvumilivu. Saa ingine mnanitesaga, wacha nikwambie, mimi navumiliaga. Mimi navumilia. Mpaka nasikia kama nitapasuka. Hata watoto yangu wana iko saidi, mimi navumilia, mimi navumilia, mimi navumilia. Mpaka mimi nasikia kama napasuka, lakini nasema, oi, sitaki kupasuka, nipe room ya shetani. Yes, they can be very bad. Things can happen very bad. Lakini wewe mtu wa Mungu unatembea na roho wa Mungu. Roho wa Mungu, sasa hivi unaona nimesmile. Roho ni furaha ya Mungu nimeweka, ina control everything. Hata hao kama walikuwa wamekosa, hiyo mashetani kama ilikuwa nataka tukosane, inatoka inaenda. Inasema hapa kuna space. Yes. Saa ingine tu toka, enda, wachana na hiyo maneno. Utarudi tu. Lakini huyu aseme na wewe brother useme, na huyu brother mwingine aseme, na wewe aseme, na wewe useme. Nyinyi wote hata kama ulikuwa wa Mungu, hiyo mashetani ina envelope nyinyi wote. Mtu mwingine akija atashindwa nani wa Mungu katikati ya watu hawa? Wewe toka kidogo, kuja Mizpah, omba. Hata saa ingine huwezi kuomba, Imba tu wimbo tu hapa ndani, unapiga binja, ama unakuja hapa unalala kwa floor, unasikiza tu roho wa Mungu, sababu sasa wale wanaendesha hapa wana roho wa Mungu, kina Godfrey Rabu Shaka Raba, haleluya, wanaimba. Hata usiimbe sababu saa nyingine huwezi kuimba. Hauna nguvu, lakini by kesho utainuka ukiwa na nguvu. Haleluya. Amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Just try to release those virtues ndani yako. Are you there? Praise the name of the Lord. That is peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Ndio nilikuwa natafuta. Self-control is a fruit of the Spirit. Inajua kuna watu wanakasirikaga mpaka wanataka kupasuka. Yaani akinyamaza. Mwe kama ile iko mama moja alikuwa anakasirikaga sana. Sasa mzee mwingine akamwambia, ukikasirika chukua maji uweke mdomo. Unajua sasa ukiwa na maji hautatukanana. Ukiwa na maji kwa mdomo hautaongea mbaya. Ukiona mzee amekuja na unasikia mambo mbaya, weka maji kwa mdomo. Ni bibi mwingine alipewa advice. Sababu bwana akija alikuwa anapiga tu kelele, anatukanana, anafanya nini? Yeah? Sasa akaambiwa wekaga maji kwa, na wewe wekaga roho kwa mdomo. Jifunze tabia za watu wa Mungu. Hallelujah. So nilikuwa natafuta hiyo neno la Kiingereza self control. Kiswahili sijui nasema nini. Upole kiasi juu ya ni kiasi, lakini sasa kiasi haingii ile self control. Lazima ujue kujithabiti kabisa kama unataka kutembea na roho wa Mungu na ministry iwe mzuri. Na sasa hii, these are the keys to revival, because revival is kutembelewa na roho wa Mungu. Roho wa Mungu hawezi kutembelea watu ambao leo wamepigana, leo wametukanana, anatoka hapa akienda kazini, kitu kitokea kidogo wamepigana nyumbani. Hapana, roho wa Mungu hawezi kutembea. Roho wa Mungu hawezi kukaa nyumba moja na mashetani. Na sisi ndio tunabeba roho wa Mungu au tunabeba mashetani. Hauwezi kuja hapa kwa sanctuary utarajie roho wa Mungu afanye kazi na wewe mwenyewe umebeba mashetani. Hautabarikiwa. This is one way ambayo tunatakiwa kujitayarisha ili nguvu za Mungu ziweze kufanya kazi katikati yetu. Hii ndio njia ambayo wandugu na wadada tunatayarisha mioyo yetu ili Mungu atutumie. Mungu atutumie. Sababu kusikia ati revival, ukisikia Mungu anatutembelea, anakaa ndani ya hii nyumba. Hii nyumba, huu mwili ndio nyumba ya Roho Mtakatifu. Hata ukitoa pesa zako ufanye nini na bado haujaweza kujikomboa, na njia hii utatoa na pengine mambo mengine utaona kienda vizuri, lakini wewe as a person utakuwa unaumia. Ndipo unaona mtu mnasema na huyu mtu tuliona yeye ni mtakatifu, ni mzuri, anaendaga vizuri. Kwenda mzuri si kuwa na nguo mrefu na kutembea kanisani kama nini. Hapana. Ni huko ndani, huko ndani, huko ndani. Unaweza ona mtu anajua kusmile, anajua kuongea, lakini huko ndani ni kitu mbaya. Unasikia mtu anasema, hii msichana sikuwa nafikiria anajua hivi. Huyu kijana sikujua anakuaga hivyo. Sababu uliona kitu ya hii. Lazima uombe Mungu hiyo kitu ya ndani ya shetani itoke. Haleluya. Mnakumbuka pale nilianza? Haleluya. Ya kwamba nitamaliza kwa kusoma maneno hayo. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Wagalatia 5:25. Ni hapo tulikuwa tunasoma. We walk in the, hallelujah. We walk in the Spirit. Lazima wandugu na wadada, kila mmoja wetu ajikomboe kutokana na mbegu ya Adam, ya kuanguka kwa Adam. Sababu hiyo ndio inavurugana na sisi. Hizo karakta zote tulisoma katika Wagalatia ni zile zilipandwa na ule muovu shetani. Lakini lazima wandugu na wadada uombe Mungu hizi virtues za Roho Mtakatifu, mstari wa 22, ziwe zako. Kila mtu afanye sasa bidii kujiombea. Kila mtu afanye bidii kujizoesha kutembea na Roho. Mtoto anapoinuka, asipozoea kukanyanga to step, atembee hata tembea.
Hata wewe lazima ujizoeshe kutembea. Ujizoeshe kutembea. Utajizoeza namna gani? Na hayo mambo mabaya yanakuja, unavumilia. Mabaya yanakuja, unapenda. Leo nakwambia nimefunza mambo ile ya basic. Lakini hauwezi panda mti na juu. Lazima uanze nini? Uanze na chini. Watu wengi wanasema wanamjua Mungu, wanasema wanatembea na Mungu, lakini ukiangalia matendo yao ni ya shetani. Kwa nini? Sababu hawajui kutembea na Mungu. Bwana hajui kutembea na Roho wa Mungu. Kwa hivyo lazima ujizoeze, ujizoeze. Nasema tu mambo mawili matatu. Funga hiyo nisiongee ingine. Praise the Lord. Hallelujah. Lazima ujizoeze kutembea. Jizoeze. I'm using that word, intentionally. Jizoeze, because from where we come from, nyumbani kwetu kule tulizaliwa, pengine watu hawakujua kuvumiliana. Tulikuta baba yetu na mama yetu hawajui kuvumiliana. Watu hawajui kupendana. Tulikuta nyumba yetu si ya upendo. Unaona? Sasa lazima tujizoeze mtu upendana namna gani. Lazima utuangalie sisi vile why have we succeeded? Saa ingine lazima utuangalie na my wife, sisi tuko mbele ya watu wengi hapa. Tukikwambia mambo ingine, tunakwambia kule tulianguka ili wewe usianguke. Yes. Kwa hivyo ya tatu, lazima ujiweke chini ya mamlaka ya kiroho. Ujiweke chini ya mamlaka, usubmit katika mamlaka, kama vile wengi wamesubmit katika mamlaka ya Apostle Jesse Karanja na Reverend Margaret. Hallelujah. Sio tu mambo ati mbinguni kutakuwa namna gani, tunatakiwa kukuambia 90%, over 90% ya mambo yetu tunatakiwa kukuambia ni mambo ya hii dunia. Sababu vile utakaa hii dunia, ukifaulu ndio utakaa mbinguni. Did you get that? Kwa hivyo utakuta saa ingine tunaongea mambo ya hapa duniani. Usiseme tumeanguka, atunaenda kutafuta ile kanisa ya unabii itakutolea, itakudanganya. Utatolewa unabii na bado utakuta tu shetani ameng'ethia, mpambane na yeye. Ajali kule ulitoka. Ni wangapi walienda Shakahola, wakakuja wakakuta tu mambo yao ni mbaya, hata ni mbaya zaidi sababu walinyang'anywa pesa zao. Ni sisi tunakuambia vile utatoa pesa ubarikiwe na utabarikiwa. Tunakuambia vile Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Hata kama hatuangushi watu wakiinukaga, hata kama nini, hatuna hizo sarakasi zote, lakini there is something, there is a spiritual impartation in you. Lazima ujiweke kwa sound doctrine. Hawa watu lazima wawe na sound doctrine, lazima wajue. Hallelujah. Tena lazima wawe na life experience. Lazima utafute mtu ambaye amezaa mazao yanaonekana ya kiroho. Lazima utafute mtu unamuita baba, amezaa mazao gani ya kuitwa baba wa kiroho? Amequalify. Lazima utafute mtu sisi tumequalify. Aya, mimi na Margaret tumequalify. Ukiona miaka hiyo yote tuko hapo, tunaweza kukupea story nyingine ucheke ucheke. Tukwambia siku nyingine tulipigania kelele kutoka jana mpaka juzi. Ana hatukulala usiku huo, na ndio sisi tu. Alafu mkafanya nini? Tutakwambia vile tulifanya. Sababu hata wewe hiyo kelele itakapotoka Daniel na wale sio wale mimi nataja ni wazee wale mimi najua. Sasa ile itatokea utajua kudeal. Lazima utafute mtu ambaye amekomaa. Miaka ingine inakuja 10 20 years, nyinyi ndio mtakuwa wazee. Imagine umekaa chini ya Apostle Jesse Karanja for 20 years. 20 years. Nini hii dunia utakuwa umejua? 20 years. Hata mashetani kija yote utayaona tu na yachekelea. Imagine ulianza kuwa kidogo, wewe sasa ukazaa, tukakaa na watoto yako, mashetani ya dunia ya watoto ikakuja tukaishinda. Ya bibi ukaoa bibi, ukaoa bwana, mashetani yote ya mabibi na mabwana tukashinda. No, I'm serious. Bibi akatoroka tukaenda kutafuta. Mwingine sijui bwana akatoroka tukaenda kutafuta. Siku moja utakaa ucheke useme hallelujah, watu wote waseme amen. Because you have qualified. Yes. Na kuna mambo mengine hautapitia majaribu, sababu mimi nilipitia majaribu. Sasa mimi nakupea story, unafanya nini? Unajilinda. My experience is your defense. My experience is your, my experience is your. Paulo alisema nifuate mimi kama vile unafuata. Kabla hujajua Kristo ni mimi ulijua kwanza. Kama wewe ni mtu wa kanisa yangu. Kama hujajua Kristo ni mimi ulijua. Kama nina mienendo mizuri, nina experience mzuri, nimeconquer.
Okay? Then you need to live very well. You need to live well. Every pothole, pithole ambayo mimi nimeanguka, wewe hautaanguka, sababu ninakwambia hiyo. Sasa hii mambo nimefunza leo, unaona kama ni basic, sababu haukuenda Sunday school mzuri. Wacha nikufunze vizuri, iingie kabisa, sababu hii usipoishinda we finished. Utakuwa na vipawa. Revival inasema kwamba Mungu atarelease vipawa. Ndipo unaona watu wanareleasiwa vipawa, wanafufua wafu, wanafanya nini? Alafu unaona tu mtu maisha yake vituko za shetani. Nini alikosa? Kujua kutembea na roho. Usitishwe na mtu atafanya miujiza. Usitishwe na ile mtu amehubiri. Unamwangalia, unaangalia nyuma yake, mazao yake iko namna gani? Yes. Alipokutana na mambo fulani, nini amekutana nayo? Wacha kuruka hiyo, unaona mimi nikiruka ruka hapa. Mimi ni mzuri, mimi nawaambia. Wahubiri wengi waambiagi watu kule wameanguka wakiamukaga. Si wengine tulianguka tukaamuka tena tukaanza kutembea na tuko tu tunaendelea mbele. Of course mimi kutoka niokoke sijaanguka, lakini tumepigana na mashetani. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Si Mungu awabariki sana. Lazima mtu awe ameshinda vita vyake. Jishinde ushinde. Lazima mtu huyo apite ashinde vita vyake. Sasa ile unasikia hawa viongozi wanakuambia kitu, sikiza na masikio mbili, pana moja, pana ingia hapa ndoka. Sikiza na masikio. Wamewekwa hapa sababu tumewaona wanastahili na wameshinda mambo mengine. Mambo mengi wamefanya nini? Haleluya. Kwa hivyo lazima uwafuate. Tenda vile umeonyeshwa. Ukitenda shetani hata kupita, hata kushika, sababu tunakuonyesha njia ya upendo, ya uvumilivu, ya hii mambo yote. Katikati yetu kuna wazee wamepita mitihani. Haleluya. Kuna wale wamepita mbele yako, waangalie, wasikize. Kuna wale ambao wamepita mitihani, wameshinda mambo ya boma zao, wameshinda maisha yao. Ile unaita we ni failure sababu hana mume ama hana mke, hiyo ni success yake. Hey, did you hear what I say? Unaweza ona mtu marriage yake haikushika hiyo, na ako kanisani anaenda, hiyo ni success yake. Kama angetoka kanisani tungepeanaga story nyingine. Don't class people like that. Jua huyo mtu unamkimuona, unaweka mkono namna hii, unampa huyo mama heshima. Akiongea shut up. Akiongea mambo ya watoto nyama. Akiongea mambo ya vijana nyama. Hata kama umuonage hapa akihubiri hapa mbele, ukisikia ameanza kuongea, just keep quiet. Sababu amequalify. If we live like that, that is how to walk in the spirit. Stand up everybody in Jesus' name. Hallelujah. Mwathani nijui ndukadiga nanegwe ndangona riri wa iguru oire o haria ngũnyita ngĩnyona Mwathani. Omba Bwana akufiche. Omba Bwana akufiche ndani ya roho. Omba Bwana akufiche. Omba Bwana afiche maisha yako. Omba Bwana afiche maisha yako. Afiche nyumba yako katika jina la Yesu. Mwambie Bwana akushike na mkono. Mwambie Bwana, in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Naomba Roho wa Bwana, naomba Roho wa Bwana akufiche, akuongoze, hatua zako ziongozwe na Roho. In the mighty name of Jesus. Everybody just take time to pray for yourself. Omba Bwana mkono wake uwe na wewe. Shikabaraba shikarabo repelebe shatalaba rapalaba. O Roho wa Mungu tunaomba in the name of Jesus.
Roho wa Mungu tunaomba. Roho wa Mungu tunaomba. In the name of Jesus. Tunaomba Roho wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Wacha sauti yako isikike mbele za Bwana. Umwambie Bwana, nifiche ndani ya Roho wako Mtakatifu. Nitembee na Roho wako Mtakatifu. Nitembee na Roho wako Mtakatifu. Mwambie Bwana akusaidie kuelewa na kujua. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Akuondolee roho mbaya. Roho mbaya wa shetani ambaye ulete nguvu za sexual immorality. Weka kwa board. Wagalatia 5 mstari wa 19. In the mighty name of Jesus. Wacha tuombee mambo hayo. Tuombee mambo hayo. Tuambie Bwana tuondolee. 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 Tuondolee matendo haya ya shetani ambayo inaitwa matendo ya mwili. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tuondolee usherati. Kila mtu katika level tofauti. Jiombee, mwambie Bwana ondoa, ondoa, ondoa. In the name of Jesus. Sexual immorality. In the name of Jesus. Tuondolee uchafu katika maisha, mambo machafu, mazungumzo machafu, mienendo michafu, mafikira chafu. Kila mtu acha ujiombee, ujiombee na hiyo scripture. Naweza fungua macho yako uone kwa umbao kuna mambo haya yameandikika, yataje, yataje. Taja usherati, taja uchafu, taja ufisadi. In the name of Jesus. Taja ufisadi. In the name of Jesus. Taja uabudu wa sanamu kutoka kule tumezaliwa, tunapingana na kukataa. Hatutainamilia sanamu, hatutainamilia sanamu, hatutainamilia sanamu, hatutainamilia sanamu, hatutaishi maisha ya uchafu. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Mambo ya uchawi, wacha tukatae. Mambo ya uchawi, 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 tukatae nguvu zote za uchawi kule tunafanya kazi, kule tunaishi. We shall not be influenced na nguvu za uchawi kule tulizaliwa. Uchawi, uchawi wa maneno yaliyonenwa, uchawi ya watu waliofikiria mabaya juu yetu, tunakataa. Kama uko na Biblia ya Kiingereza, chukua Biblia ya Kiingereza, omba na maneno ya Kiingereza kama ndio unaelewa. Pray with your Bible. Kama umefungua simu yako Biblia, fungua hiyo Wagalatia 5:20. In the mighty name of Jesus. Uchafu, idolatry, witchcraft, hatred, kudharau. Hallelujah. Uadui, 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 ugomvi. Tunapingana na hayo mapepo. Uadui, ugomvi, tunapingana na hayo mapepo. Hata wivu tunakataa. Mapepo ya wivu, roho ya wivu, roho ya wivu tunaikataa. Roho ya hasira tunaikataa. Roho ya fitina tunaikataa. In the mighty name of Jesus. Watu wanaotuzunguka hata hawa tunaomba roho hizi zisiwe na nguvu. In the mighty name of Jesus. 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 Leo tunakataa maisha ya farakano, ati watu hamwezi kusikizana. Maisha ya farakano, maisha ya uzushi, ati mukikaa ni fitina, ni uzushi, ni farakano, hamwezi kaa pamoja na wale wengine. Tunakataa jealousy, tunakataa kukasirika, tunakataa self ambition, tunakataa. In the mighty name of Jesus. Ulevi, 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 wivu, wivu, wivu na ulevi tunakataa. In the mighty name of Jesus. Rapakarabashulaba, husuda, ulevi, fitina, hata mambo mengine yanayofanana leo tunayakataa. Pale tunaishi, pale tunafanya kazi. Orepekarobo. Tuombe Bwana, tuombe Bwana na mstari wa 22, matunda ya Roho Mtakatifu. Tuombe Bwana.
Atupe furaha, atupe upendo, atupe furaha, atupe upendo. Omba Bwana, omba Bwana akupe furaha, akupe upendo. Shekarabo shalaba, akupe amani, akupe kuvumilia. Mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni mengi ya kuvumilia. Akupe utu wema, kindness, goodness, kindness. Ujue kuwatenda watu mazuri, ujue kuwatenda watu mazuri. Shekaporaba, repelebe, shalaba, repelebe, rapakaraba, repelebe, shalaba, repekarobo, rapalaba. O Bwana, Roho wako Mtakatifu tuvike kama nguo, tuvike kama nguo, nguo ya utakatifu, nguo ya upendo, nguo ya furaha, nguo ya amani, nguo ya kuvumilia, utu wema. Haleluya, haleluya. Kuwa na fadhili, kuwa watu waaminifu. Just pray for yourself. Jiombee wewe mwenyewe ili mambo haya yawe nyumbani kwako, yawe kazini kwako, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali Roho wa Mungu aonekane. Shakarapolobo rapakarabo shalaba repelebe shalaba rapakaraba raba shelebe repelebe shalaba. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We give you praise, we give you honor, Lord. Shikaraba. Tunaomba damu ya Yesu kutusafisha. Damu ya Yesu kutusafisha. Damu ya Yesu kutusafisha. Damu ya Yesu kutusafisha mabaya yote ambayo tumeshakutana nayo. Biblia inasema siku za kutokujua Mungu alitusamehe. Na leo tunaomba Mungu mtakatifu, siku za kutokujua kwetu, wakati tuliishi tukiwa influence na maroho ya shetani, Mungu asahau. Tuli cause a lot of damage to other people. Tuli cause damage kwa watu wengi, tukaumiza watu mioyo na matendo yetu ya kukasirika, ya kukosa amani, ya kupiga kelele. Tuli cause damage kubwa. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana, unisafishe na damu, damu yako iliyomwagika msalabani, makosa hayo na hatia. Sababu Biblia inasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Tukisema hatuna hatia tunafanya Mungu kuwa ni muongo. Hakuna mtu hajashikwa na njia moja ama nyingine. Kuna area ambayo tunasema Bwana, hii ndio nimeshindwa. Matembezi ya roho, njia hii ndio nimeshindwa. Leo ninaomba in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ninaomba katika jina la Yesu, uniwezeshe, uniwezeshe, uniwezeshe. Nivunjie mtu wa kale, nivunjie mtu wa kale. Thank you, Lord. Hallelujah. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, haleluya, Hiyo verse inasema, je, neema ya Yesu umemwagiwa wewe? Neema ya mambo haya tumezungumza leo, umemwagiwa? Umemwagiwa. Biblia mwimbaji anasema umeoshwa kwa damu ya Yesu, umeoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Ndio tuseme yote kwa chorus, kuoshwa
Kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
nazo. Nataka ujue tulipookoka tulivikwa nguo ya utakatifu wa Mungu, na hiyo ndiyo dhambi hizi zote inapakaga uchafu. Na njia moja ni ya kutubu, ndio ya kuosha nguo zako na kukiri na mdomo. Hata kama umeokoka, kuna mambo lazima utubu, sababu hiyo uchafu ndio inaonekana mbinguni. Nguo yako ujue umevikwa nguo mbinguni, inaonekana ni nguo ya white, ina matope, ina uchafu wa shetani. Na njia yako ya kuisafisha ni kwa kutubu na kumwambia Mungu, kwa damu ya Yesu nisafishe, nimetubu kukasirika, nimekataa katika jina la Yesu, sitakasirika tena. Nimetubu husuda, ugomvi nimekataa. Do you enjoy saa ile una ugomvi na watu wale wengine? You don't enjoy. It leaves you with high blood pressure. It leaves you confused. You don't like it. You feel bad. Mpaka mishipa yako unasikia kama inataka kupasuka pasuka. Yaani unakasirika mpaka unaona duma, giza. Unakasirika mpaka unaona giza. Unatetemeka, hata huwezi ongea. Hiyo utubu katika jina la Yesu. Ukatae katika jina la Yesu. Kwa sababu Yesu atakapokuja, hiyo ndio ataangalia. Hiyo ndio ambayo ataangalia. Hiyo nguo ndio ataangalia. Haleluya. Tuseme kama mwimbaji, atakapo kuja bwana harusi, kuwe safi kwa damu ya kondoo,
Uwe safi kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni, mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo,
yafae kwenda mbinguni, mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo, kuoshwa.
kuoshwa kwa damu
Haleluya, kwa damu.
itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Haleluya. Tuna mambo leo tunataka kutupa kama takataka. Ni mambo gani? Kukasirika, husuda. Shika barabashala repe karabusha shikarapo labashala bashala shikarapo shalabasela repe karabo. Yataje mambo hayo leo, nataka yatupwe kama takataka. Mungu anatafuta mioyo misafi. Anaweza tu kaa ndani ya mioyo ambayo ni misafi. Roho wa Mungu anaweza kaa tu katika mioyo misafi, mioyo misafi. Mwambie Bwana, wewe ndio unajua nini nataka kutupwa. Mwambie Bwana, hiyo ninatupa, ninatupa, ninatupa. Nataka kwenda mbinguni na moyo safi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna yale amekushinda, Bwana anasema yaleteni yote mbele yangu. Yesu ndio anasema ya kwamba tumtwike mizigo yetu. Hiyo mambo huwa kama ni mzigo ndani yako, mtwike, mwambie Bwana ninakupea. Hallelujah. Hallelujah. Shikaparabashalaba. The Holy Spirit is this sanctuary today. Anawak na mioyo ya watu, anawak ndani ya mioyo ya watu. Sasa ndio amesimama kama mwoshaji, anaosha mioyo ya watu. Sasa ndio amekaa kama mtu wa kufua nguo, anafua nguo ndani yetu, anatutakasa. Yule ambaye anahitaji utakaso, utakaso uko karibu. Kataa mambo hayo ya shetani. In Jesus name.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.